Chuga.
Kwani makelele asubuhi asubuhi yote hii?
Chuga, nani kakuleta humu? Na umekuja kujaje tena hapa?
Wewe nini unaamka asubuhi asubuhi na makelele? Nani kanileta au mimi na wewe tumekuja wote humu ndani? Tena tumekuja ukiwa unafurahia sana. Sasa hivi unaniuliza mimi nani kanileta humu ndani?
Ina maana Chuga unataka kuniambia nimeichapa tena?
Sio kuichapa tu. Ni umeichapa. Umeichapa. Umeichapa tena. Yaani mpaka ukaona unanichubua na kwambia Manyakenda ni aje, upo tu. Nimefurahi sana, nimeenjoy kikweli siku ya jana.
Niache bwana, kwa nini umenigandaganda mimi tu, kwani waoni wengine eh? Kwa nini umeng'ang'ana na mimi? Nimekukosea nini Chuga? Ah.
We nini? Tulia kwanza.
Chuga, nguo zangu ziko wapi?
Nguo zako nimeloweka. Unaeka toto.
Chuga, nipe nguo zangu, mimi nataka niende nyumbani. Niache.
Sasa unaenda wapi? Njoo turudie.
Ehe, vipi bebi wangu, huko unatoka wapi sasa?
Oh. Huku natoka hospitali, nilipata majanga.
Ah, sasa unaumwa. Mbona usemi mama? Ujue nimeenda pale nyumbani mimi mara kadhaa, nimekuwa nikikutafuta pasipokuwa na mafanikio yoyote katika kukutafuta kwangu. Nimeweka hadi vijana humu mtaani wakutafute popote ulipo, chocho kwa chocho, utakapopatikana wakulete. Shida ni nini? Kwa nini haupo nyumbani?
Unajua mke wako alikuja pale nyumbani kufanya vurugu. Kipindi nakimbia nikakutana na majanga barabarani.
Huyu mwanamke ananitafutisha nini mimi huyu? Anyway, pole sana bebe wangu. Pole sana marikia wangu. Pole mrembo wangu. Ah, sasa sikiliza. Kama iko hivyo pale nyumbani naomba usiende saa hizi. Ila cha kufanya, hebu nenda katafute sehemu ambayo itakuwa ni private. Alafu utanijulisha kisha mimi nitakukuta hapo. Baadaye nitakuja. Sawa baby?
Asante.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yo, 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 mama yo, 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 yo.
Aisha, hivi una matatizo gani wewe? Mpaka unatoa hapa kwato zako, miguu yako kwenda kufanya fujo pale kwenye saiti ya watu. Una matatizo gani Aisha wewe?
Oh, asikia bi mkubwa. Ile sio saiti ya watu, ile eneo langu, ile eneo kaniachia mzee ujue. Hapo ujue bi mkubwa mimi sikuelewi. Unaleta watu wanajenga mikuta, wanajenga mibati kama naomboleza pale, siku nakuja kuvunja mtu mguu. Mimi nilishakwambia kama pale umeuza kweli nipe hela yangu, kila mtu aishi na maisha yake.
Nisikize Aisha nikwambie. Naona unanipanda sana kichwani. Kila siku unakuja hapa unanitukana, unafanya nini na kuacha. Unajua kama mimi nakuogopa. Mimi sikuogopi. Na siogopi kizazi changu. Labda nikwambie. Kuwa makini we mpumbavu. Lile eneo la kwangu mimi na mume wangu. Wewe unajua babako nilimpa nini mpaka akanipa ile eneo? Au mpaka akanunua ile eneo? Alafu unavyosema eneo la kwako, wewe ulikuwa ushazaliwa. Wewe si umelikuta? Sasa nisikilize tena. Usinipande kichwani. Kukupa hela yali yangu nikupe au nisikupe? Sijui umenielewa eh?
Wewe bi mkubwa sikia, alafu sichokielewa mimi sienda free frog, mimi sifagilii chura, si umenielewa? Yeye kama kaja na mjumbe, si kaja na nani hapa kuleta pateni, angenisubiri mwenyewe nije afu angetoa hizo pateni zake, angetoa hizo namba afu tusomane kwa wanaume kwa wanaume. Lakini anakuja nini amekukuta wewe, anaongea ongea nini mtoto wa kiume? Oya mwanangu, mimi sifagilii ujue. Alafu sikia bi mkubwa, wewe ukitaka tuelewane hapa nipe mchongo wangu, nipe mchongo wangu.
Kimya Aisha. Wewe unapenda kunipanda panda mimi wewe. Pumbavu nini wewe? Unavyosema kwamba vita itaendelea nikupe hiyo hela, hiyo hela kwako wewe. Lile eneo la kwako linakuhusu wewe. Alafu unavyong'ang'ania mimi nikupe hela, ingekuwa labda kile kiwanja labda umesaidia hata 200. Kumbe hata 100 hujatoa. Umekikuta tu. Naomba usinipande Aisha.
Unapokuja hapa unatukana, unafanya fujo zako na nyamaza, usifikiri kama mimi nakuogopa. Sikuogopi na naweza kufanya chochote kile. Sasa labda nikwambie, yule mtu kaja hapa na mjumbe na kaweka walinzi pale wa Masai na maaskari juu wanalinda pesa. Sasa wewe toa miguu yako, nenda kafanye fujo, anakutia ndani.
Bi mkubwa, mimi sibadiliki chochote kile. Wewe ukitaka nipe mazingira yangu niishi nayo, bila hivyo vita ile ile na mwaka huu mpaka unaisha na hakikisha kesi kibao. Ukitaka kesi zisije hapa, nipe mchongo wangu, nitie gambani afu muuni nitambe, nivimbe. Umeona? Lakini bila hivyo atakuletea kesi mpaka basafu hizo kesi na zisofu mimi mwenyewe yani. Yaani miguu juu ya miguu, namba juu ya namba. Haina hiyo. Mimi nafagilia chura, mimi muuni, akitaka aje tusomane wenyewe muuni kwa muuni, alafu ile ile tushege tu ile. Sifagilii mimi. Ugali upo.
Ela sikupi, ukitaka badilika. Badilika muonekano wako, ela nitakupa. Alafu kingine labda nataka nikwambie, yule baba kama nilivyokuambia kaweka pale walinzi. Sasa nenda kanengeneke. Safari unavunja springi za mavi.
Bablida tu, ugali upo.
Ulipika? Ulinipa hela? Mashavu kako na godoro. Kwa hiyo mimi nikae nikupikie wewe? Wewe mbona unathamini ubange kuliko kula?
Bi mkubwa jau sana mwanangu.
Samahani kwa kukutoa eneo lako la kazi na kukuleta hapa. Lakini yote ni kwamba natamani nipate muda mzuri wa kuzungumza na wewe. Nilikuwa na maswali kidogo kuhusu pale nyumbani kwenu. Zuja yuko wapi kwa sasa?
Zuja pale nyumbani hayupo. Kuna watu walikuja wakamfanyia fujo, yeye akaona njia sahihi kukimbia. Kwa hiyo tangia hapo sijamuona tena pale nyumbani.
Ni watu gani hao?
Bosi wangu, nadhani hiyo taarifa inakutosha. Yaani mpaka hapo nilipofikia nimeshavunja taratibu, nishavunja miiko ya kazi yangu. Yaani kutoa siri za sehemu ambayo mimi nafanya kazi au napalinda tayari ni kosa kisheria. Sasa nikiendelea kuongea nitazidi kuharibu.
Mimi najua hii inaweza ikatosha kukufanya unipe taarifa zaidi.
Sana sana. Hii inaweza bosi wangu. Kuhusu Zujati. Zujati pale alikutana na kisanga. Alipata msala. Yaani kuna siku mke bosi Martin alikuja pale. Na hakuja peke yake. Inavyoonekana yule ana nafasi kubwa serikalini. Kwa sababu pale alikuja na FFU. Alikuja na makomando. Alikuja na vifaru. Yaani walijaa pale, walizingira ile nyumba. Isingekuwa mimi kutumia akili, basi madam Zuja angekamatwa. Ila mimi nilimtoa kigaidi na akakimbia. Na tangia hapo sija tena kumuona.
Ndani ya siku hizi mbili tatu hajarudi kabisa nyumbani.
Yaani sio siku mbili tatu. Tangia usiku ambao ameondoka mpaka leo nimesimama na wewe hapa. Yeye hayupo. Na Boss Martin pia naye haji tena pale nyumbani.
Una uhakika na unachoniambia?
100%. Yaani mimi ukishanipa mikeka hii yanatoka tu. Yenyewe yanatoka tu. Na uhakika bosi wangu. Lakini naona zinapungua. Ilikuwa 50,000 sasa hivi 30,000.
Ukinipa taarifa kuhusu sehemu ambapo Zujat yupo, nitakupa mara 10 ya hizo.
We bosi, yaani 300,000 hiyo. Basi mimi nitalifanyia kazi.
Asante.
Bosi wangu.
Sawa. Asante kwa ushirikiano wako.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Yaani shoga yangu, hawa wanaume za watu sasa hivi nimekoma. Nitaanza biashara yangu ile ya zamani, nipe nikupe tunamalizana.
Yaani ulipokuwa unaanza kuongea niliona unataka kuongea kitu cha maana. Kumbe unaendelea kuongea huo ujinga wako wa kila siku. Hivi wewe huna kazi nyingine, yaani kichwa chako hakifikiri kazi ya kufanya zaidi ya hizo biashara zako?
Yaani shoga yangu, hata nisikudanganye, hayo mabadiliko ya ghafla kwangu no, na hayawezi kutokea. Kwanza hapa nilipo tu kwenyewe bila kubadilisha wanaume watatu kwa siku bado sijaona, yani sijaiona hiyo siku. Afu ndo nibadilike. Huo ni uongo. Kama ni hiyo biashara tafuta tu ufanye inakufaa. Mimi masuala ya biashara kujiumiza kichwa kisa nini? Si bora nipate mwanaume wangu niende tumalizane, habari imeisha, nimeingiza hela.
Kwa hiyo unaona sifa mwenyewe unavyohesabia wanaume kwa siku. Hivi unajua natakiwa utumie akili sana.
Alafu kitu kingine, mbona biashara za kufanya zipo nyingi? Kwani lazima ung'ang'anie biashara hiyo?
Yote tisa shoga yangu yamenishuka. Huyo Martin mwenyewe nimekutana naye nimemdanganya kwamba nimetoka hospitali. Hajaonyesha dalili yoyote ya kujali, ndo kwanza ananipa 20,000 niende loji. Eti niende loji atanikuta. Hiyo loji yenyewe mpaka sasa hivi hata simu haijaita. Nimekoma. Kwa hiyo uko loji, sio ningekuwa peke yangu.
Tena bora umeelewa kuhusu wanaume za watu. Yaani wanaume za watu hapo umenifurahisha kwa kuelewa. Alafu kitu kingine hapo ndio ujue kwamba Mati hakupendi. Wewe unamng'ang'ania nini? Una kazi ya kujihangaisha tu kila siku. Unamng'ang'ania nini mtu mwenyewe hakupendi wewe?
Jamani, kwani mimi nimesema nampenda? Hata sina hata upendo naye. Mimi mwenyewe ninamtumia tu, tunatumiana.
Zujati, hayo maisha uliyoyachagua wewe, utakuja unikumbuke. Yaani nimekaa hapa, utakuja unikumbuke.
Ah, kwa lipi bana wewe, kila mtu na maisha yake, usinichanganye sasa hivi.
Hivi Martin, utaendelea kunikalia kimya hivi mpaka lini?
Mpaka ile siku ambayo utaamka asubuhi ujue kwamba huyu mwanaume ni mume wangu wa ndoa, sitaki kumfuatilia mambo yake binafsi ya nje na hapa ndani, na ukaelewa nafasi yako ya humu ndani. Kuna haja gani ya wewe kunifuatilia huko mtaani? Unatoa miguu yako hapa unaenda kule na mashoga zako sijui na wakina nani, mnaenda kumfanyia fujo yule dada. Wewe unajua yule dada ni nani?
Namjua ni malaya mmoja anayenibebea mtu wangu.
Mtu wako nani? Koma wewe, mimi sio mtu wako, mimi mtu wa Mungu.
Hivi Martin, umepatwa na nini wewe? Yule dada amekupa nini wewe? Yaani nafikia wakati kabisa unanikataa mimi mke wako, si ndio?
Wewe nisikilize nikwambie, nishakwambia humu ndani kuanzia leo. Yaani wewe utakuwa unaishi maisha yako humu ndani. Kila siku kila mtu aishi maisha yake. Tusifuatiliane kwa chochote. Wewe unajikuta bouncer sana. Unajikuta wewe mandonga, si ndio? Unajikuta unajua sana ngumi. Yaani unaenda kumfanyia fujo mtu usiyemjua. Amekukosea nini dada wa watu? Wewe unakosa nini humu ndani? Hauli ukashiba. Kwa nini usiangalie nafasi yako humu ndani? Unaanza kufuatilia nafasi za watu wengine huko nje. Zinakuhusu nini?
Hivi unahisi hicho unachokifanya mimi siwezi kufanya? Nakiweza vizuri. Yaani kutoka asubuhi kurudi usiku mimi mwenyewe naweza. Ila sijaamua. Nimeamua kulinda ndoa yangu. Martin, tulifunga ndoa mimi na wewe kanisani na tukakubaliana kabisa tutaelewana kwenye shida na raha. Haya mwenzangu, kulikoni? Na mimi sio kwamba nafanya kwa ubaya. Nafanya ni kwa sababu nakupenda mume wangu. Yaani sihitaji mtu yoyote yule aje avuruge ndoa yetu. Martin, hukumbuke tulikotoka? Yaani leo tunafikia hapa, tumesimamisha nyumba, tumeishi vizuri, maisha mazuri. Umeanza kumpangisha eti mdada mwingine nyumba kweli? Yaani Martin, umepatwa na nini wewe? Hebu achana nayo mambo yako bwana mume wangu. Kwanza niachie mimi hela matumizi hapa.
Sina hela ya matumizi yoyote nitakayokuachia mimi. Wewe si una nguvu, nimekwambia. Kama una nguvu tafuta kina Dula Mbabe, wakina Mandonga mtu kazi, hadi kuna wengine wakina mkali wenu nao wanapigana ngumi za kulipwa. Nenda mkatengeneze ulingo, mkae sehemu mpigane, mlipwe hela ndio utatumia kwa ajili ya chakula chako cha humu ndani. Sio mimi. Pumbavu mmoja wewe.
We Martin, umepatwa na nini wewe? We mwanamke kakupa nini? Ni kitu gani amekupatia wewe mwanamke? Kiasi kwamba mimi humu ndani sijakupa kipi? Wanaume mbona mnatuchosha?
Mke wangu Penina, unajua kwa sasa hivi kuna habari nyingi sana zinazagaa mtaani. Watu wanaongea sana. Nimekuita hapa nataka kujua ukweli wake. Hivi kwa nini unajiuza?
Mume wangu, kwa nini unasema hivyo? Yaani mimi najiuza kwa kipi nilichokosa kwako? Kama ni kila kitu unanipa, kila ninachokuomba unanipatia, kwa nini nikajiuze na wakati wewe upo mume wangu wa ndoa?
Hizo habari nimezisikia muda mrefu sana, na ndio maana sikutaka kufanya maamuzi yoyote. Nimeona nikuite hapa nikwambie ili nijue ukweli wake ni ukoje, kwa sababu watu wanakuona kwenye madangulo, kwenye mabaa, magesti pia. Hivi ni kweli mke wangu unajiuza?
Ochu, mume wangu, sio kila mtu anaipenda furaha yetu, na hivyo wanavyotuona tunaishi vizuri, tunacheka kila siku, ndio kwanza wanaumia, ndio maana wanakuletea maneno kama hayo. Lakini mimi sijaifanya mambo kama hayo, na ninakuapia kwa Mungu haitakuja kutokea, na wala siwezi na sitakuja kufanya hivyo.
Nakupenda sana mume wangu.
Sawa. Ila kumbuka lisemalo lipo, na kama alipo basi laja.
Mume wangu, hayo ni maneno tu ya watu. Halipo na wala halitokuja kutokea maisha.
Haina shida, lakini kama likitokea nitafanya maamuzi magumu, nadhani unanijua. Sawa mke wangu, ila kama nimekukosea kukupa hizi taarifa, naomba unisamehe.
Wala hujaniuzi, upo sahihi.